Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalofanyika Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.
Shalom, naitwa Nabii Joshua, kiongozi wa huduma ya Sauti ya Uponyaji na rais wa mitume na manabii Tanzania. Ninamfurahia Mungu kwamba amenipa kibali kuzungumza na wewe leo habari hizi muhimu zinazohusu uponyaji wa kiungu. Tunapozungumza uponyaji wa kiungu, tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Tunamaanisha ile nguvu ambayo Mungu anairuhusu kufanya vitu vikubwa katika maisha ya watu kwa njia za kiungu. Ziko njia za kibinadamu za uponyaji ambapo mtu anaweza kuwa anaumwa akamwona daktari akatibiwa. Lakini njia hii ya kiungu ni njia ambayo inatokana na kuamini neno la Mungu. Mimi mtumishi wake, Mungu amenipa kipawa na karama ya uponyaji na miujiza, kwa sababu ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, Biblia inasema Mungu aliachilia vipawa au karama kwa watu. Wengine aliwapa imani, wengine aliwapa unabii, wengine aliwapa kunena kwa lugha, lakini mimi amenipa karama za miujiza na uponyaji. Katika huduma yangu nimeshuhudia watu wengi wanapona kama ambavyo umekuwa ukifuatilia katika vipindi hivi muhimu kabisa kupitia televisheni yako. Naanza kusema na wewe kwamba leo uponyaji unaingia nyumbani mwako. Kwa nini? Kwa sababu karama ya Mungu haina majuto, na karama ya Mungu ni roho ambayo inakaa ndani ya mtu kwa ajili ya kazi maalum juu ya kusudi la Mungu analokusudia. Naweza kusema hivyo. Ziko maana nyingi, lakini hii inahusu maisha yako na wewe unaweza ukaielewa kwamba nimepakwa mafuta. Ukisoma kitabu cha Isaya 61, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, niwape watu waliokuwa wamefungwa habari za kufunguliwa kwao. Saa hii unaponifuatilia, Roho wa Mungu yuko juu yangu hapa ili aweze kugusa maisha yako na kubadilisha hali yako ya maisha ukiamini. Watumishi wa Mungu waliotangulia kabla yangu walifanya maajabu makubwa sana, ambapo tukiyasoma leo tunamwogopa Mungu, tunamheshimu Mungu, tunamtukuza Mungu. Lakini Biblia inasema sisi tunaoamini sasa tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi kuliko wale walioamini zamani za kale. Nataka uamini kwamba ndoa yako inaweza ikabarikiwa siku ya leo.
Familia yako inaweza ikabarikiwa siku ya leo. Watoto wako wanaweza wakabarikiwa siku ya leo. Nataka uamini kwamba wewe uliyelala kitandani hujasimama kwa sababu ya kupoza, unaweza ukainuka saa hii na ukatembea. Nataka uamini kwamba wewe ambaye umetengwa na jamii yako unaweza ukapata kibali tena leo. Nataka uamini vile vile kwamba wewe ambaye una mtu ndani ya nyumba yako, ama ni bubu ama kiziwi ama ni kipofu, kiwete, yote haya Mungu amenipa karama ya kuweza kuyatatua. Kama huna kazi, usiondoke hapo, nisikilize mpaka mwisho. Baada ya kipindi hiki upako wa kupata kazi unakuja juu yako. Niamini mimi kama unavyomwamini Kristo. Why? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 20 mstari wa 20 inasema hivi: mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini na manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Tuwazie neno hili muhimu. Inaonyesha ukimwamini Mungu unapewa kibali au haki ya kufanikiwa. Hatua inayofuata ni lazima umwamini mjumbe wa Mungu aliyepewa njia za mafanikio yako. Biblia inasema kuna watu ambao walimwamini Mungu na baada ya kumwamini aliwatumia manabii kutoa majibu. Umewahi kujiuliza jambo hili? Unakumbuka namna ambavyo Hezekia aliamini kuhusu Mungu? Biblia inasema aligeukia ukuta akaomba, akamwambia Mungu, naomba unisaidie nisife. Baada ya Mungu kusikia maombi ya Hezekia, alimjibu Isaya, akamwambia Isaya, Hezekia ameomba, nenda kamwongezee miaka. Isaya akaja na ufunuo, mkate wa tini pale ndani, maisha ya mfalme Hezekia akaongezeka. Wazia hilo. Anaomba Isaya, majibu anapewa. Anaomba mfalme Hezekia, majibu anapewa nabii Isaya. Anaomba Naaman juu ya shida yake, majibu anapewa Elisha namna Naaman atakavyopona. Yule mama mjane pale Sarepta alikuwa anaomba, Mungu alimpa maelekezo Eliya ya namna gani yule mama anaweza akapona. Okay. Alipona njaa ya miaka 3 kwa sababu tu nabii aliingia kutoa ufunuo wa jinsi gani baraka inaweza kaingia ndani ya nyumba ya huyu mama. Unakumbuka namna walivyokuwa wanalia wale wajane kumlilia Dorcas kwa Mungu, lakini Mungu alimpa maelekezo Petro namna gani Dorcas anaweza kutoka mauti. Umewahi kufikiri namna ambavyo Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu walioko kule Misri, nenda ukaokoe. Unaona wanalia wale Wayahudi pale, majibu anapewa Nabii Musa. Iko mingi mifano ya jinsi hiyo. Umelia muda gani nyumbani kwako? Nimepewa majibu mimi nabii wa Mungu. Nataka leo uponyaji uje nyumbani kwako papo hapo ulipo. Namna gani uponyaji utakuja kwako? Ninaposema neno liamini. Biblia inasema akida alimwambia Bwana, sema neno moja tu na mgonjwa wangu atapona. Ukiamini nachotamka sasa hivi maisha yako yatabadilika usiku huu. Na usisahau pia kwamba siku zijazo kwa mwezi huu wa 6 tarehe 4 na tarehe 5 tutakuwa na kongamano kubwa la uponyaji wa kiungu hapa hapa Morogoro, ambapo nitagawa maji ya uponyaji bure kwa watu wote. Maji yanayopatikana kwenye mlima huu wa uponyaji hapo Morogoro yanatolewa bure. Weka jambo hilo moyoni, weka tarehe hiyo moyoni. Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 6 tutakuwa hapa mjini Morogoro. Na mwezi wa 7 tarehe 7 hadi 10, mzee wa upako Chifu Mwantembe Anthony Lusekelo atakuwa katika mlima huu hapa Morogoro mjini. Tutakuwa naye kwa siku 3 za miujiza na uponyaji. Jiandae mtu wa Mungu, kama ilivyo Mungu hasemi uongo, atafanya muujiza kwenye maisha yako. Baada ya kusema maneno haya, nataka niulete uponyaji kwako. Chota maji, chota maji safi na salama, kwa sababu utakunywa baada ya kuyaombea. Kama mgonjwa wako yupo kitandani, basi ajiandae kupokea uponyaji. Tumekuwa na shuhuda nyingi, nitawaletea wiki ijayo. Kuna watu siku waliotazama kipindi cha uponyaji cha TV hapa, Mungu aliwafanyia miujiza sana. Yuko mama mmoja yuko Singida, aliangalia kipindi hiki, akachukua maji nikayaombea. Baadaye alikwenda kuyamwaga kwenye eneo lake la biashara. Ikatokea ndege akazuka, ndege akaruka, akaanguka karibu na mlango akafa. Na baada ya yule ndege kufa, biashara yule mama ilifunguliwa. Nilikuwa napata ushuhuda pia, kuna mtu yuko Mbeya alikuwa anatazama kipindi hiki cha TV. Baada ya kumwaga maji karibu na nyumba yake yale yaliyoombewa, ghafla watoto wake wakagundua makufuri yaliyoshikana. Utayaona hapa kwenye skrini yako, makufuri yaliyoshikana. Kumbe kuna mtu alifunga mafanikio ya nyumba yake na akatumia makufuri akanuiza uchawi. Yalipatikana na yakaharibiwa, na Mungu amebariki familia yake. Iko miujiza mingi mikubwa ambayo imefanyika kwa watu waliotazama kipindi cha wiki chache zilizopita. Leo ni zamu yako. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Muujiza wote utakaotokea kupitia haya maji, turekodie video fupi na utatutumia kwa namba 0742 12 12 12 kwa njia ya WhatsApp. Narudia, muujiza wote utakaotokea turekodie na ututumie ili uwe ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Pengine hujajifungua muda mrefu, muda umepita, unahitaji uponyaji, utakunywa haya maji na usiku huu utapata uchungu na Mungu atakusaidia, utapata mtoto. Sasa naamini umeshaandaa maji, shika maji kwa mkono wako wa kulia, nami nakwenda kuomba. Baada ya kuombea haya maji, nitatamka miujiza na itaanza kutokea.
Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chifu Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalofanyika Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.
Shika maji sasa na kwenda kuyaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayefanya miujiza. Watu wako wameandaa maji tayari kupokea miujiza. Ninaomba neema yako kwa ajili yao. Watendee mema, wabariki, Wape neema ya kupokea miujiza isiyokuwa na mwisho. Napiga magoti mbele yako nikiamini ya kwamba haya ninayoyaomba yanatendeka. Na yabariki haya maji, yachukue miujiza uponyaji, yachukue baraka za miujiza. Tangu sasa haya maji yawe na nguvu ya kuponya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Na tabiri nguvu hii iliyoingia kwenye maji yaanze kufanya kazi ya kuinua maisha ya watu hawa waliolemewa kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nimeombea maji yako. Nataka ufanye jambo moja zuri na la imani sana. Kunywa maji hayo mara 7. Unakunywa kidogo kama unavyokunywa chai, mara moja, mara mbili, mpaka mara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baada ya kufanya hivyo, chukua maji yaliyosalia kwenye glasi au kikombe au chochote ya hifadhi. Weka mahali mezani au popote salama. Nataka nianze kuomba, maji yaanze kufanya kazi. Vile vile unaweza ukampa mgonjwa wako angalau matone ya maji kama amelala hana uwezo wa kuamka. Unaweza ukampaka hayo maji, au unaweza ukanyunyizia eneo la nyumba yako kisha weka hapo. Nataka kuanza maombi sasa, miujiza itatokea. Mambo kadhaa yatatokea ninapoanza maombi. Mgonjwa aliyekuwa amepoza, aliyekuwa kitandani, aliyepoteza fahamu atasimama, atatembea, Mungu atamfufua tena. Yule aliyekuwa na mapepo, pengine alifungwa na nguvu za mashetani, wachawi wanaweza kuwa wamekutupia majini, ndoa haina amani, unaumwa mara kwa mara, hupati kazi, uchumi wako ni mgumu, biashara zinakufa, chochote kinaleta shida kwenye nyumba yako kinatokana na watu waliokutupia mapepo. Nikianza kuomba, kwa sababu tayari umeshaonja hayo maji, nguvu ya Mungu itaanza kufanya kazi ndani yako. Utaona watu wengine wanakimbia nje ya nyumba yako, washike hao watu wanaokimbia, kama ni watoto, wanyunyizie maji yaliyobakia, tamka jina la Yesu, watakuwa huru. Utaona watu wanapiga makelele, wengine wanadondoka chini. Unaweza ukasikia au mbwa au mapaka au milio ya wanyama, hata fisi unaweza ukasikia, ujue nyumba yako ilivamiwa na vitu vingi, vinyama visivyofaa vitakufa. Mungu wa mbinguni anaenda kufanya kitu. Naanza kuamuru nguvu. Wewe adui, wewe mchawi, wewe pepo uliyemfunga huyu asizae, umefunga asipate watoto, umefunga asifanye biashara, umefunga awe mgonjwa, umeharibu mahusiano kwenye familia, umeondoa amani, moto uje juu yako, moto uje juu yako, toka nje, achia maisha yake kuanzia leo. Ninapoomba kuna vitu vinatokea. Ukiona mtu anaanza kupiga makelele, elewa wachawi wanakimbia na wanamwachia. Ukiona mbwa wanapiga kelele huko nje, au paka au panya au sauti yoyote ya mnyama, au mtu analia anatoa mlio wa wanyama. Kuna mtu mmoja nilikuwa naombea, anasema alikuwa analia kama paka, nyau nyau nyau, kumbe paka wa kichawi waliingia ndani yake. Natamka kuanzia sasa, hali yoyote iliyotesa maisha yako kwa muda mrefu iachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto! Unaona tayari nguvu ya Mungu inafanya kazi. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Kama hujapata maji, unaweza ukanywa maji tena kidogo. Nguvu ya Mungu inatembea. Ukiona watu hao wanaopagawa wanapiga makelele, wanyunyizie maji, tamka jina la Yesu. Mtu aliyekuwa kiziwi, chovya vidole kwenye maji, Weka kwenye masikio, muulize kama anasikia, na tupatie ushuhuda wako. Na tamka moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, wewe mchawi uliyesema huyu asipate kazi, toka nje ya nyumba yake, toka ndani yake, achia hatua zake za mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Natamka sasa moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Naona nguvu ya Mungu. Angalia kiganja cha mkono wangu, kuna moto unatokea, kuna nguvu inagusa maisha yako. Chukua uponyaji. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji. Anza kufanya kile ulikuwa uwezi. Kama ulikuwa na mtoto mlemavu, mwinue atembee. Kama ulikuwa mtoto hawezi kukaa, mkalisha atakaa. Chochote ambacho ulikuwa uwezi kabla hujanywa maji ya upako nayo yaombea, anza kukifanya saa hii. Muujiza ni wa kwako. Leo ni siku yako ya mashangilio. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you. Naamini miujiza inaendelea nyumbani kwako. Endelea kumpa maji na kumwombea mtu ambaye tayari nguvu ya Mungu imemgusa. Wale wanaokimbia nje ya nyumba wakamateni, watamkieni jina la Yesu na Mungu anaenda kufanya kitu. Sasa naamini kuna maelfu ya shuhuda kwa wale ambao wametendewa miujiza. Anza kutupigia, tupatie ushuhuda wako, lakini pia unaweza ukatuma message kwa njia ya WhatsApp namba 0742 12 12 12, 0742 12 12 12. Tupatie ushuhuda wako, nini kimetokea baada ya kunywa maji, na ututumie message, na message hiyo tutaitumia sisi kukupigia wewe kesho kupata taarifa zaidi na kukuombea mibaraka. Jambo kubwa ninalotaka ni kuombe msikilizaji, baada ya kuona ishara hizi ambazo Mungu anaitumia kufanya, na kuomba sana katika jina la Yesu Kristo, nisaidie sadaka yako ili niweze kuendelea kuhubiri na kukuombea katika jina la Yesu Kristo kupitia vipindi hivi vya Sauti ya Uponyaji hapa hapa katika studio hizi. Naomba nitumie sadaka yako, chochote ulicho nacho, chochote ulicho nacho, ndio ombi langu, na Mungu wa mbinguni akusaidie. Chochote ulicho nacho, tuma sadaka hiyo kwenye namba ya 0742 12 12 12. Ukishatuma sadaka, nitumie jina lako na mahitaji yako, kwamba mimi naitwa fulani, nimetuma sadaka kiasi fulani, naomba Mungu anisaidie katika jambo fulani. Narudia, tuma sadaka kwenye namba 0742 12 12 12, kiasi chochote ambacho Mungu amekujalia. Halafu nitumie message, andika jina lako kwamba mimi ni fulani, nimetuma sadaka kiasi fulani, nahitaji Mungu anisaidie katika jambo fulani. Mimi nitakuombea, nitaombea mahitaji yako na mbingu zitafunguka. Mungu atakumwagia baraka. Hakutatokea maskini katika nyumba yako. Bwana atayaondoa magonjwa, ataondoa laana, ataondoa vifungo, hata ruhusu uonewe hata siku moja, kama ukitoa sadaka yako. Unaweza ukatoa usiku huu, kama leo huna basi toa kesho, toa kesho kutwa. Tunahitaji angalau vipindi hivi viendelee mpaka mwezi wa 12 mwaka huu, tuone Mungu amefanya nini katika maisha yako. Baada ya kusema haya, na kuruhusu sasa uangalie baadhi ya shuhuda ambazo Mungu amewatendea watu niliowaombea. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Jua.
Viwete nao hawajaachwa mbali, hutembea kwa mkono wa Bwana ulio juu ya mtumishi huyu wa Mungu Nabii Joshua. Kama neno la Mungu liishivyo, viziwi husikia kabisa.
Mama kateseka sana.
Na alikuwa hasikii.
Asikie hata ukiongea yani hakusikii mpaka hata kuangalie. Nasikia, namshukuru Mungu, yote unayoongea nasikia.
Wagonjwa nao na watu wenye mateso mbalimbali huponywa kabisa kupitia mpako wa mafuta Nabii Joshua.
Sukari, siwezi kutembea.
Pole. Simama. Tembea. Huyo hapo anakwenda. Baba yangu, naona muda wote unalia.
Nashukuru.
Ndio.
Nashukuru.
Pole sana.
Nashukuru baba.
Umeletwa na nani?
Na ndugu yangu yuko pale chini.
Yuko wapi ndugu yake? Baba, unaitwa nani jina lako?
Anthony Felician.
Unatoka wapi?
Kutoka Kilosa.
Huyu mzee aliniambia hawezi kutembea, na nilipomchukulia fimbo nikamwambia twende, anatembea na analia. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ana muda mrefu hawezi kutembea, na hapo anasema madaktari wanasema ubongo sijui mishipa imekatika.
Walisema mishipa imepasuka ya ubongo.
Imepasuka ya ubongo.
Pole Abeli. Pole.
Asante.
Unafurahi kwa kutembea Ndio maana unalia.
sana.
Nifuate.
Yaani aongee ana hawezi hata kutamka mama wala baba.
Na sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hafsa.
Na mambo mengine nyumbani anafanya kama kawaida.
Anafanya kazi zake kama kawaida, anaweza akapika, akafua.
Wewe adui uliyemfanya mtoto wewe awe bubu, toa nje, mwachie salama. Amen. Sema amen.
Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo.
Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalofanyika Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida wataponywa kabisa.